Level Tz, leo tuko maeneo ya Tandale. Tukumbuke kwamba leo Diamond Platnumz amekuja kutoa mkono wake wa Idi hapa. Tunao wazee wa Tandale wenyewe, wao wanaizungumziaje tukio hili? Tunaye mzee wetu hapa, yeye afunguke kwa ufupi kwa Diamond Platnumz kuja kutoa mkono wa Idi hapa nyumbani kwao Tandale.
Wa alaikum salaam, habari za saizi?
Salama kabisa mzee, kwema?
Mimi namshukuru Mungu kwanza, si jambo na kufika siku kama ya leo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa, habari za hapa Tandale?
Tandale ndio nyumbani kwetu, tunashukuru. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na tuko salama.
Sawa sawa. Bana, leo ni siku muhimu kabisa kwenu nyinyi Waislamu. Leo mnasherehekea siku muhimu kabisa ya Idi. Na leo mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kukumbuka nyumbani kwao, kuja kutoa msaada. Hii unaizungumziaje?
Kwanza Diamond ni mzao rasmi wa hapa, kwa sababu mtu yeyote kama anakumbuka kwao ni jambo zuri, kwa sababu wengi hawajui Diamond katoka wapi, kwa sababu anakwenda sehemu nyingi. Lakini Diamond kama Diamond ni mzaliwa wa Tandale Uzuri, na naamini hata elimu yake kaanzia Tandale Uzuri, na hapa ndio kitovu chake. Sasa kama kweli anaondoka magharibi, kusini, kaskazini, na leo anarudi pale pale Tandale, aje waone aliyokuwa nao, na dini inaongoza hivyo kwamba unatakiwa uangalie ndugu zako wa karibu wa kushoto na kulia, alafu utawaendea walio mbali. Kwa hiyo kwanza amepata mtu mzuri ambaye amemshauri. Kwa hiyo unaporudi nyumbani kwenu atawaambia na wengine wakumbuke hivyo, kwa sababu wengi wanasahau, wanapoondoka makwao wameshaondoka, wanabaki kumsikia tu yule maarufu kwamba yuko sehemu fulani. Kwa hiyo mimi natoa pongezi kwake kwamba Mungu amlinde zaidi na akumbuke sana, kwa sababu unaporudi nyumbani kwako basi vizazi vinapata historia kutoka kwako. Umeona bwana, ni jambo zuri na Mungu amuendeleze vizuri.
Sawa sawa.
Na kabisa kabisa, kwa sababu ana vingi anavifanya, lakini unapofanya na kwako inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wale wengine wanakujua kule kutokana na ule ustawi uliokuwa nao, lakini sasa unaporudi huku, umeona bwana, wengine wanaweza kashangaa wakakaa na watu karibu ambao huwezi ukategemea kukaa nao karibu, lakini watu wakashangaa hata yule yuko naye karibu.
Mungu ambariki sana Diamond Platnumz.
Ni jambo zuri kurudi nyumbani, kwa maana unarudi kwa wale wanaokujua zaidi. Kwa hiyo kafanya jambo zuri na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika uhai wake, basi aendelee kuwa karibu na nyumbani kwake.
Sawa sawa. Mbali na Diamond Platnumz kutoa misaada kwa siku hii ya leo hapa Uzuri Tandale nyumbani kwao, na wakazi wengi wamefika mahali hapa kwa ajili ya kupokea hiyo misaada ya Diamond Platnumz. Lakini kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwamba msaada siku zote hautangazwi, na watu wanazungumza hivyo. Labda shehe hapo unaweza kutufafanulia hivyo?
Si kweli, si kweli. Nafikiri unaiona misikiti imejengwa minara. Umeelewa? Maana mnara ni tangazo la kumweleza aliyetoa. Unapotoa kipo cha kujificha, lakini kipo ambacho unaweza ukakitoa ambacho hakina haja ya kujificha. Sasa kama atatoa kwa siri, wewe utapataje habari? Sasa yule ambaye anazungumza neno hilo, yeye hana cha kutoa au hajafikia kwenye kutoa. Mimi nasema aendelee zaidi, kwa sababu utakaposema mimi natoa, wale shida wanatoa, wanaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi mimi nasema hivi, kauli hizo za watu zipuuzwe, kwamba yule anakwenda kutaka sifa sijui namna gani, hayo ni maneno yapo. Lakini mimi nasema hivi, unapotoa walio karibu lazima waone. Mbona akwenda kutoa sehemu nyingine? Kaja kutoa kwao. Na sehemu nyingine tunafanya kusikia anatoa huko, anatoa huko, wako wanapata vitu vingi kwa Diamond. Kwa hiyo kama umepata level ya kukaa karibu na mtu, huwa watu watasema. Umeelewa? Kwa sababu yeye hana ule ukaribu. Umeona vizuri? Mimi nazungumza hivyo kwamba sijawahi kushika hata mkono wa Diamond. Na wenda sitegemei wenda nikakutana naye. Lakini mimi nampongeza sana. Umeona hapo eh? Nampongeza sana kwa kazi zake, nampongeza sana kwa maisha yake na haya anayoyafanya. Mimi nasikia mengi mazuri, mabaya yake siyasikii. Umeona bwana? Sasa kuna mtu anafanya kazi ya kutafuta mabaya lakini anaacha sifa ya mazuri. Sasa hii hayo ni maisha ya mtu alivyo. Kwa hiyo mimi namuombea dua sana kwa hayo anayoyafanya, Mungu azidishie zaidi.
Sawa sawa.
Watu ambao wanazungumza kwamba Diamond anakosea kutoa misaada, tumeona mara nyingi ni watu hapa, tulivyoangalia ni kwamba ni watu ambao wanatokea mtaani hapa. Unahisi hao watu labda wana chuki binafsi kwa Diamond ama vipi?
Kwanza amini usiamini, sehemu wanabadilika watu. Umeelewa? Huwa wanakuja wageni na wenyeji wanapungua, wanasogea. Mimi kama mimi nimesoma pale Tandale Magharibi, lakini mimi naishi Kinondoni. Umeelewa? Sasa anenijua mimi wakati ninapita hapa ni mwenyeji. Umeelewa hapo eh? Wakati mimi naingia shule mwaka 80, yeye hajajua wenda hata kuja lini Dar es Salaam. Umeshaelewa? Sasa kwa hiyo wageni wengi na wageni wataongea ya kwao. Yule ni mzawa wa hapa, anafata maendeleo yake hapa, anawajia ndugu zake hapa. Kuna watu hawezi kuwafikia. Umeelewa? Sasa kama hajakufikia usiwe na maneno ya kuzungumza, kuwa mvumilivu. Umeshaelewa hapo? Na kama una shida ya dhati kwa sababu yule ni mtu wetu, tafuta watu ambao wanamfikia yule.
Umeelewa hapo? Hata leo hii kama unataka huduma ya polisi, huduma ya wapi, unaona pana matatizo, kuna sehemu unabidi upite. Sasa kama unamhitaji vizuri Diamond, mimi nawashauri Diamond anatoa misaada kama umekwama, sawa, lakini tafuta njia sahihi, si kuzungumza au kumkashifu. Tafuta watu ambao wanamfikia, jamaa mimi na hivyo hivi na hivi na hivi, atakufikia. Umeelewa vizuri? Na mwisho wa siku atakusaidia kwa wewe uliokwama. Sasa mimi ninachoomba kwamba mimi namtia moyo aya kanyage kanyage hayo maneno.
Mzee, umesema kwamba ni mzao hapo kwa miaka mingi sana.
Yeye aendelee.
Labda tungefahamu kwa hapa maeneo ya hapa Tandale. Ushirikiano wa majirani na nyumbani kwa kina Diamond toka zamani mpaka sasa hivi uko vipi?
Kwanza kuna misali zinasemwaga lakini za kijunga, lakini huwa zipo. Kwamba wanasema nabii asifiwi kwao. Umeelewa? Lakini yabaki kuwa historia ndiko alikozaliwa. Umeelewa? Kwa sababu watataka wewe ukishuka kwenye gari kuanzia njia panda ya kwanza mpaka ya 11 uwe unasimama. Hivi utaweza uanzie Popobawa, kwa sababu ukizungumzia hapa inaanzia Popobawa. Kwa hiyo utoke Popobawa uje Yemeni kwa Mtogole, uje hapa uende Sweet Corner, uzunguke uzuri uende Amsterdam, ndio matawi hayo. Umeelewa? Kwa sababu hii tawi ilikuwa inaitwa Kiboko hapa. Ndio Kiboko Msheri wakati huo. Tukienda juu Amsterdam, ukishuka juu kwa Mtogole ni matawi fika ambayo vijana zamani kama unavyojua maarufu ndio ulikuwa unatamba. Yeye wakati huo hajazaliwa. Sasa utapita momote? Haiwezekani. Wale ambao wewe wanakumudu na ukakutana nao ndio changamoto yako.
Sawa sawa. Bado kuna maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuja kutoa msaada nyumbani kwao huku Tandale, hasa kwa majirani na wakazi wa eneo hili, na kwa nini asingeenda kutoa msaada huu kwa watoto yatima hata vituo mbalimbali vilivyoko labda Mbagala, Bagamoyo, wapi? Kwa nini Tandale?
Hawajasikia hao. Diamond anatoa msaada mingi mingi sana. Wako waliopata mabajaji, wako waliopata mapikipiki, na lisemwalo linakuwa lipo. Mimi bwana, sasa kuna mtu akiwa hajasikia, hasa akisikia leo atasema mbona akaja kujitangaza. Ile kashajitangaza sana pale alipofikia. Na labda mtu analazimisha ashuke, huwezi kumshusha wewe. Mtu akipandishwa na Mungu atashushwa na Mungu wake. Ushanielewa vizuri? Wewe pambana na hali yako, kama umekwama, kama umekaa vizuri, kaa kwenye njia moja tu. Sawa? Dogo yuko vizuri, mimi naamini yuko sawa. Na anafanya kazi zake kwa msimamo uliokuwa salama. Alafu kitu kikubwa ananifurahisha jambo moja. Diamond ni mtu mwenye msimamo. Kwa sababu kama taarifa za ajabu ajabu zinapita nyingi, lakini yuko kwenye msimamo. Na mtu ukiwa kwenye msimamo lazima unatoboa. Umeelewa hapo? Kwa sababu alipokuwa ni mara pakubwa, sio padogo, lazima yakukute mambo mengi. Lakini kama anakaa kwenye njia na anasimama na struggle zake, mimi nafikiri hayo madogo hayawezi kumsumbua. Yeye aendelee kutoa kwa wale wanaostahili kupokea, na wale wanaokuwa na maneno yao hawaache. Mwanzo, kwa sababu tunaamini wako wanamuziki walikuwa hawajulikani, yeye akawatoa, lakini baada ya kuwa pazuri, si kuna maneno anatoa au hayasikiki. Sasa utashangaa huyu anapewa ubwabu akala akashamaliza atazungumza nini? Kama wewe umepewa maisha kabisa kwamba unajua kabisa mimi historia yangu fulani ndo alinitoa, lakini hajakaa kusifia. Umeelewa? Sasa kuliko huyu ambaye amepata ugali mara moja amekula, hawezi kwenda kuhadithia pale, bwana leo mimi nifanye hivi na hivi, atakaa kimya. Lakini kuna mtu kama mimi napita sijawahi kupata, sijawahi kuona. Mimi na CD zake tu nyumbani. Lakini nakwambia ni mtu. Mimi napita tu hapo kona, natokea nyumbani kwao, nazunguka kwangu, naondoka. Umeona bwana? Lakini mtaa wako kama una mtu katoka, jambo la kwanza unatakiwa ufurahi kwa mtu mwenye ubinadamu. Kwa sababu leo hii kama tufanye masiane, mtaa wako katupatikana daktari. Halafu unapata taarifa ndio anapatikana pale Muhimbili. Wewe una malazi yanakusumbua, ukaenda kumtajia nyumba yenu wanaijua, wewe usikii sifa. Si unakwenda pale unaenda kumwona wewe si ndo Alfani babako si ndo mzee Peter mzee Asmani kwani umjui? Namjua. Si ndio mfano wenyewe? Sasa wewe leo kama ni mwanamuziki unatoka katika mtaa huu, mwisho wa siku ukamtafuta yule ukamweka kwenye simu akakuelekeza vizuri, hujatoka bado. Sasa wewe hizo njia uzijui. Uelewa
Sasa nimefika hapa nimesikia sikia baadhi ya watu. Kuna watu nimefika hapa Tandale wanasema kwamba mimi huo msaada wa Diamond Platnumz siwezi kwenda kuuchukua kwa sababu utajiri wa Diamond sio wa halali. We mzee wangu shehe mkubwa kabisa, unaona kweli kwamba utajiri wa Diamond Platnumz sio wa halali?
Kwanza leo ili vazi la Idi, mimi sio shehe, lakini vile vile hukumu tofauti na mazingira mengine anayotaka kuyatoa. Kama yeye atasimama kwenye masuala yake ya tafasiri za kidini, abaki kwenye dini. Na kama unakuja kwenye starehe, baki kwenye starehe. Kwa sababu anasema kila ngoma ina mchezaji wake. Sawa? Tukizungumzia ngoma ya wachezaji wa Diamond, ndio tunaozungumzia walalamikaji, au sio bwana eh? Sasa na yeye Diamond hawezi kutoka hapo akaenda akakofishana na watu wa msikiti, akakofishana na watu wa kanisa. Na wala sijasikia hayo.
Watu wanaotofautiana nao ni wale ambao wako katika lika moja katika majambo yale, lakini hawafikii kule ambako yeye yupo. Sasa mwingine anataka njia ya mkato, utafikaje? Ndio huyo anatoa maneno, lakini huwezi kumkuta shehe, ustazi, mchungaji akakaa. Au ushawahi kusikia mwenzangu? Mimi sijakusikia na ligi na mchungaji fulani.
Bwana mzee wangu, tumepiga stori nyingi sana. Mimi nadhani kama tumalizie hapa.
Hamna shida, mimi nashukuru sana, lakini kikubwa ukimfikia karibu, mwambie big up, piga kazi.
Shehe wangu, hutaki Diamond aoe mwaka huu?
Kwanza tunasema kabisa katika mtu ambaye namuombea dua Mungu amjalie apate sehemu ya kutulia. Mimi namuombea dua kwa sababu mke ni sehemu ya utulivu. Lakini swala la mke anajua mwenyewe mwenye kuoa. Mungu amjalie wale waliokuwa naye karibu amshauri, tafuta sehemu kamili unaona ina utulivu. Umeona bwana? Mbona wako mastaa lakini wake zao hawajulikani? Kwani lazima muoe star mwenzio? Maana star kwa star si mnasumbuana bwana. Inawezekana ukatafuta mtu wa kawaida na ukamfungia nyumbani na akatulia, struggle zako zinaendelea. Cha msingi.